Sura 26 aya ya 4 hadi ya 10. Musa aliwaambia Waisraeli wote, naye kuhani atakipokea kikapu mkononi mwake, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwaramu karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao. Akawa taifa kubwa huko, yenye nguvu na watu wengi. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu. Bwana akasikia sauti yetu, akaona na tabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa katika Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, E Bwana. Kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako. Neno la Bwana. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Kiitikio. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kiitikio. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, wana simba na joka wataseta kwa miguu. Kiitikio. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa Kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kiitikio.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatatayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye ni yule Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao, kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Nasoma Injili ya Luka sura ya 4 aya ya kwanza hadi aya ya 13. Injili ya Luka sura ya 4 aya ya kwanza hadi aya ya 13. Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, Usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili tuliyosikia. Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Karibuni tutafakari kwa pamoja masomo ya Dominika ya leo, Dominika ya kwanza ya kipindi cha Kwaresma mwaka C wa Kanisa. Dominika inayoongea habari ya majaribu, kujaribiwa. Sijui kama kuna mtu hajawahi kujaribiwa ama hajawahi kuwa kwenye njia panda kati ya jema na baya. Dominika iliyopita tulisikia habari ya kuhukumu, kuwahukumu wengine, kuwaona pengine wengine ni wadhambi kuliko sisi, kutaka kuondoa vibanzi kwenye macho ya wengine, kutaka kuondoa ubaya kwa wengine. Injili ikatuambia kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzake. Ili nitafakarisha mambo mengi kwamba Mungu angetuachia sisi ndiyo tupeane hukumu, tuhukumiane. Wengine pengine tungekuwa tulishahukumiwa siku nyingi. Ama mara nyingine anapita mtu ama unamfahamu mtu unasema hey, huyu sio mtu. Sio kusikia mtu anaongea namna hiyo kwamba huyu sio, wewe muone tu hivi amependeza, lakini sio nini? Sasa kama sio mtu ni nini huyo? Ni mbwa. Huko ndiko kuhukumiana, wanakwaya wangu mpo. Huyu sio mtu yule, wewe muone vile. Huko ndiko kuhukumiana. Sisi tunahukumiana. Sisi tunajua vizuri sana kufanya nini? Kuwachambua wengine. Yaani hata leo hii pengine kwenye familia au kwa hawa watawa wa Mungu wamependeza hivi, ukawapa karatasi kila mmoja aandike ubaya wa mwenzake. Sifu Yesu Kristo. Kwani tunasinzia ama tupo? Umpe karatasi kila mmoja aandike ubaya wa nani? Wa mwenzake. Usiombe uanze na wanakwaya hapa kwamba kila mmoja aandike ubaya wa nani? Utaona mwingine niongezee karatasi. Niongezee nini? Kwamba mabaya yako nini? Mengi. Kuhukumu wengine. Kumbe kabla ya kuwahukumu wengine tuanze kutafakari ubaya wetu. Na ndio maana tulipoanza misa tulianza kwa kujuta dhambi. Baadaye tukasema nini? Nimekosa mimi, mea culpa maxima culpa. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa ni mimi, sio? Kama ungekuwa tunasema umekosa wewe, tungewasukuma kabisa wengine, ama mnasemaje? Kwa sababu tunauona ubaya wa wengine haraka sana kabla ya ubaya wetu. Leo katika Dominika ya kwanza kipindi cha Kwaresma, tunasikia Yesu anaongozwa na Roho, anakwenda nyikani, anajaribiwa, anajaribiwa. Majaribu yapo, hata dhambi, ubaya wote huanza kwa kujaribiwa, huanza kwa njia ya majaribu, majaribu ya mwili. Yesu alipoona njaa, shetani akamwambia badilisha haya mawe yawe nini? Yawe mikate. Akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Majaribu ya mwili. Lakini majaribu ya macho, pengine kuyaona, kuona na kutamani, kutamani ya ulimwengu, kutamani vitu ambavyo pengine vinashikika, kwamba ninatamani niwe na hiki, ninatamani niwe na kile, ninatamani vyote viwe vyangu. Siku moja tukiwa seminarini tulipata kutembelewa na WAWATA. WAWATA walikuja seminarini wakawa Wamekuja na vyakula vilivyopikwa na ambavyo havijapikwa, lakini wakaleta pengine matumizi mengine ya waseminari, sabuni, sukari na mahitaji mengine kama dawa za mswaki na kadhalika. Sasa kipindi hicho tumeingia seminarini mwanzoni kabisa mwa malezi, baadaye baada ya misa, baada ya shughuli nyingine, kukawa kuna chakula kilichokuwa kimepikwa, wamekuja nacho, wakaandaa pale, siku hizi wanaita kama buffet, na imeandaliwa pale. Basi kila mmoja anapita kadiri ya nini? Ya appetite, sio kadiri ya hamu yake, anachukua, chukua hiki, chukua kile, chukua kile. Sasa kwa kuna kijana mmoja ndipo amemaliza kidato cha sita, ameingia seminarini. Unajua wakati mwingine shuleni, huko shuleni boarding, si boys, chakula kinakuwa ni cha kupigania pigania, wao unapanga mstari, mnasukumana, mnapigana vipushi. Sasa ameingia seminarini, hata wiki haijaisha akakutana na hiyo buffet. Sasa ameangalia masahani, si masinia yamewekwa mengi hapa, makontena ya vyakula. Ile sahani ilifikia hatua ikawa haifanyi nini? Sifu Yesu Kristo. Kwani hamnielewi? Ile sahani ikawa haitoshi. Maana amepita habari ya kwanza akakutana na ule ubwabwa. Tena umetoka kule kwetu Kyela Mbeya, weka wa kutosha. Ameenda pale kuna pilau. Ameenda akasema hey, kuku, akaweka. Amefika pale kuna samaki. Amefika pale akakutana na ile kitu haramu inaitwa kitimoto, weka. Mwisho wa siku sahani ikawa ifanye nini? Sasa hata kutembea ikawa ni mwendo wa pole, maana ameshikilia, sio? Hii inatuambia nini? Macho. Mimi vyote viwe vyangu. Lakini pengine utafakari hata katika maisha yetu ya kawaida, katika maisha ya jumuiya, ni mara ngapi tunataka hiki kiwe changu, vizuri vyote viwe vyangu. Hivyo vizuri unavipataje? Ndipo tunaanza kupata majaribu ya kuiba, ndipo tunaanza kupata majaribu ya kufanya hata pengine mambo yasiyostahili, ili kwamba tufanye nini? Tuvipate. Wewe fikiria, Yesu Mungu katika nafsi ya pili, Yesu ambaye ni Mungu anaambiwa haya yote yatakuwa yako, na kimsingi alikuwa ni yake, sio? Si vyote ni vya Mungu au mnasemaje? Shetani anamjaribu. Leo ukijaribiwa mahali pako pa kazi, leo ukijaribiwa tena, siku hizi wanasema fursa, si ndio? Umepata nini? Ulishawahi kupata fursa wewe? Ukaona vile ina majaribu. Umepata tu fursa, tukupata maokoto, umepata tu fursa, sijui tukupata nafasi gani. Kigugumizi kinaanza. Huwa unatafakari. Hayo ndiyo majaribu katika dhambi. Lakini majivuno, mara nyingine tunajikweza. Hayo unajinyanyua kwamba mimi ndiye. Nimesikia baba paroko akitangaza hapa kuhusu harambee. Ameongea kwa msisitizo na kwa ukali kweli kweli. Ukienda kwenye jumuiya zetu, kwenye vigango vyetu, kwenye parokia zetu, wakati mwingine mtu anafikia hatua, mtu anadiriki kusema bila mimi hii jumuiya haifanyi nini? Haiendi. Bila mimi jumuiya haisimami. Tusijikweze namna hiyo. Bila mimi hii kwaya haifanyi nini? Sauti ya kwanza, bila mimi hawaimbi. Wewe nani kasema hivyo? Tusijikweze. Tusijikweze. Lakini Yesu anakwenda jangwani, anakwenda kusali. Anakwenda kusali. Alipokuwa akifundisha, aliwaambia wafuasi wake, salini basi ili msije mkaingia wapi? Majaribuni. Injili ya Marko sura ya 14 inatuambia hivyo, aya 38. Salini basi ili msije mkaingia majaribuni. Njia ya kwanza ya kushinda majaribu, njia ya kwanza ya kusimama imara ni kusali. Ni kusali. Ukiwauliza watu ama kuna usemi huo unasema majaribu ni mtaji. Majaribu ni mtaji. Majaribu ndicho kipimo ambacho kinatupima kweli imani yangu ikoje. Kweli imani yangu ikoje. Kipindi cha Kwaresma ambacho tunatafakarishwa mambo matatu: kufunga, kusali.
Na kufanya matendo ya huruma, kufunga, kusali na kutenda matendo ya huruma. Kwenye matendo ya huruma, kuwasaidia wengine, kuwashirikisha wengine. Mimi naamini kila mmoja wetu ana kitu cha kumpa mtu. Hakuna mtu ambaye atasema mimi ni maskini, mimi ni hohehahe, sina cha kumpa mtu mwingine. Kila mmoja ana kitu. Iwe ni maneno yetu ya faraja, iwe ni kwenda kuwaona wagonjwa, iwe ni kuwafariji wengine, tayari ni kitu. Kinachotusumbua mara nyingine katika maisha, watu huwa tunatamani mambo makubwa. Yaani mtu unawazia kufanya mambo makubwa. Mimi nilimsikia mtu anasema, mimi ningekuwa na uwezo, wale watoto yatima, wale watoto ningewajengea nyumba. Tumsifu Yesu Kristo. Ningewajengea nini? Nyumba. Yaani mzee watu amekaa anawaza kuna watoto yatima, wazazi wao wamefariki, anawaza kwamba wajengee nini? Nyumba. Mimi nikasema ni wazo zuri, sikatai. Lakini nikajiuliza, nikasema, sikumwambia anyway, nikasema huyu mtu anayeongea kuwajengea nyumba wa watoto alishawahi hata siku moja kuwapelekea kilo 2 za sembe za unga? Alishawahi kuwapelekea? Sikumuuliza, labda huwa anapeleka, lakini mara nyingi huwa tunawaza kutenda mambo kabla ya kuanza nini? Kwani tunasinzia? Mbona hatuitikii? Pande huu siwasikii kabisa. Tusiwaze kutenda mambo makubwa, mambo mema makubwa kabla ya kuanza nini? Madogo madogo. Mama Teresa wa Calcutta alisema hatuwezi kufanya mambo makubwa, tufanye madogo, lakini kwa nini? Kwa upendo mkubwa. We cannot do great things but only small things with great love. Tusifanye mambo makubwa pengine, tufanye madogo lakini kwa upendo mkubwa. Yaani usiwaze kwamba kwa Kwaresma hii ninatamani nimhamishe ile mtoto pale yatima kutoka kwenye ile shule nimpeleke shule gani ile kule nzuri. Hapana, anza kuwaza yule mtoto hana viatu, nimnunulie nini? Viatu ambavyo vingine ni 40,000, 50,000, kuliko kumhamisha kutoka kwenye shule moja ukalipa si milioni ngapi siku hizi mnalipa huko kwenye mashule. Hapana. Usiwaze kwamba wale watu ni wale wazee hawana sijui nini mtu kuwasaidia, niende nikawajengee ile nyumba, kabla ya kuwaza hao wazee wanakula nini. Mambo madogo madogo. Ukarimu wetu uanzie kwenye mambo madogo madogo. Lakini mara nyingi tunawaza mambo makubwa, nitende makubwa, mimi ningekuwa na uwezo, mimi ningekuwa na uwezo. Uwezo unao. Huna uwezo wa kununua nusu kilo ya sukari, huna uwezo wa kununua matunda pale ya 500, ya 1000, ukaenda kuwaona wagonjwa hapo, huna huo uwezo. Mbona kama mnashtuka alafu huna huo uwezo. Kwa mimi ningekuwa na uwezo ningempeleka Muhimbili kwa operation, akafanyia operation kwa sababu anaumwa, sio? Wakati hujaenda hata kufanya nini? Kumuona. Huna uwezo wa kutembea, au unataka uende na msafara wa magari kwenda kuwaona wagonjwa? Maana usige uende na ming'ora kabisa nikusindikize kwenda kuona wagonjwa. Na tutakuja kuulizwa by the way, nalikuwa mgonjwa kuja kufanya nini? Ukitaka kuona umuhimu wa kuona wagonjwa, ngoja uugue. Ngoja uugue. Utakaposali sala zote zikafanya nini? Zikaisha. Na kanisa letu linaitwa Bikira Maria afya ya nini? Ya wagonjwa. Na uzuri kuna hospitali ipo karibu hapo, tunapoweza tuwatembelee tu. Ndio ukienda kuona wagonjwa unatoka pale kama ulishaanza tuuvivu twa kusali, ukitoka hapo moyo umefanya nini wa kusali? Yaani wewe kama unajisikia kuchoka choka kusali, nenda tu uone wagonjwa. Waangalie tu, hata usiongee. Wewe pita tu waangalie. Wengine mpaka unaogopa kuwaona, ama mnasemaje? Sasa huyu ni mtu au, yaani mpaka unashindwa kuelewa. Ukitoka pale utakuta ile hali ya kusali imefanya nini? Imerudi yenyewe. Kwa Kwaresma ya mwaka huu 2025, Baraza la Maaskofu limetupa ujumbe, simameni imara katika imani. Simameni imara katika imani. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 16 aya ya 13. Simameni imara katika imani. Imani yako ikoje? Tukiitikisa iko imara? Au ni wale wa kuyumbishwa yumbishwa? Au ni wale wa on off? Imani yangu ikoje? Tusimame imara katika imani. Maaskofu wametupa ujumbe wa kututafakarisha, wametupa ujumbe ili kila mmoja wetu ajipime, aone imani yake ikoje.
Simameni imara katika imani. Ujumbe wa Kwaresma mwaka 2025. Kwenye imani kuna matumaini, kama mahujaji katika matumaini. Kwenye imani kuna kuepuka majaribu. Kwenye imani kuna kuhamisha milima. Kwenye imani kuna kusali kwa matumaini. Kwenye imani unaona uwepo wa Mungu. Kwenye imani hatutokata tamaa kamwe. Tusimame imara katika imani. Imani yangu ikoje? Imani yako ikoje? Kama tungekuwa tunaweza kupima imani, tuna vipimo kabisa maabara, tunapeleka maabara. Hebu tuingie maabara. Haya, maabara yako unaiona ama uioni? Hebu pima, chukua. Anyway, sisi tunasoma masomo, kwa hiyo tumezoea masuala ya reagent mara si vitu gani, lakini hebu pima imani yako. Unaipimaje? Kama ni kwenye mzani, unaona nataka nusu kilo, unaona nataka robo kilo, au mpaka uzungushe zungushe mzani hapo, imani yako haionekani. Imani yako ikoje? Ipime wewe mwenyewe. Hivi kweli mimi nina imani? Mbona nikitikiswa kidogo tu tayari imani inafanya nini? Mbona nikiugua kidogo tu tayari ninaanza hapa nahisi kuna mguu wa mtu. Hapa nahisi kuna nini? Imani yangu ikoje? Kila mmoja wetu aipime, kila mmoja wetu atafakari. Ukiona imani yako inapeperushwa na upepo kama tukaratasi, tuongeze imani Bwana. Hebu tusaidie kidogo wanakwaya, mwalimu wa kwaya mwenye sauti, maanake si wengine sauti zilishapotea, ziko bekaa kushoto kushoto. Mwalimu, tunafahamu wimbo, eh? Tuongezee imani. La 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 la. Tumalize na huo wimbo wa imani. Imani Bwana,